Leo Agasti 30, jeshi la polisi lilitoa waraka ama statement ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Agasti 28, 2024, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ilitoa maamuzi yake kuhusiana na shauri lililowasilishwa mbele yake, ambapo miongoni mwa maamuzi yaliyotolewa ni pamoja na kutoa amri kwa jeshi la polisi kufanya upelelezi kujua mahali walipo viongozi wa baraza la vijana Chadema Bavicha wilaya ya Temeke ambao ni Deo Soka na wenzake wawili. Jeshi la polisi likapokea amri hiyo na kuongeza nguvu katika upelelezi ambao ulishaanza toka awali baada ya kuripotiwa kupotea kwa viongozi hao. Baada ya maamuzi hayo ya Mahakama Kuu, jeshi la polisi likapata taarifa za uhakika za viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya kikao kwa njia ya kielektroniki yani Zoom na kukubaliana kwa vile hawajaridhika na maamuzi hayo ya mahakama na kwa sababu hayakuakisi malengo yao, wafanye yafuatayo: waanze kuhamasisha wafuasi wao chini, chini kwa chini kufanya maandamano ya kuelekea maeneo mbalimbali zikiwepo ofisi mbalimbali. Wahamasishe na kuandaa vikundi vya vijana wapatao 20 wavamie vituo vya polisi vilivyopo jijini Dar es Salaam kwa wakati mmoja. Jeshi la polisi linatoa onyo kali kwa yoyote atakayeendelea kuratibu ama kuhamasisha au kushiriki katika uhalifu huo wa kupangwa ambao lengo lake ni kutaka kuvuruga amani ya nchi yetu. Baada ya kushindwa kwa mikakati yao, atashughulikiwa ipasavyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Jeshi la polisi lingependa kusisitiza, atakayefika kituo chochote cha polisi kwa nia ovu, tumejiandaa na atashughulikiwa ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Imetolewa na David Misime DCP, msemaji wa jeshi la polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Hiyo ni waraka ama ni taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi kuhusiana na swala la Chadema. Kwa mujibu wao, wamesema kwamba Chadema wamepanga hivyo waliovitaja. Mwananchi tukaamua kumtafuta mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, na haya ndiyo yalikuwa majibu yake kuhusiana na sakata hili.
Kikao cha Zoom na mmepanga kuandamana nchi nzima. Kwa hiyo polisi wanawaonya. Sijui kama taarifa mmeipata na mna maoni gani?
Wengi nimeona taarifa hiyo inasambaa mitandaoni, kitu ambacho ni cha uongo. Tuko concerned of course, tuko concerned sana tu kuhusu usalama na haki za viongozi wetu wanaendelea kutekwa na kupotezwa, na jeshi la polisi linajifanya kwamba halijui walipo, lakini hiyo taarifa kwamba tulifanya kikao cha Zoom ni uongo, na nasikitika sana jeshi la polisi, taasisi muhimu kama hiyo inaweza ikatoa taarifa za uongo kama hizo mitandaoni. Na hebu watupe ushahidi hao waliofanya hiyo Zoom meeting ni kina nani, saa ngapi, wakati gani? Kwa sababu mimi mwenyewe niko nje ya nchi. Hao wengine waliofanya hiyo Zoom meeting ni kina nani? Mimi kama mwenyekiti sina taarifa wala hakuna jambo kama hilo limefanyika. Tuko concerned sana na tunawasiliana moja moja kuhusiana na hali ya usalama wa viongozi wetu, lakini kwamba tumefanyika kikao kikaweka maazimio ya kuvamia vituo vya polisi, huo ninaweza kauta ni ujinga tu ambao jeshi ambalo limekosa weledi labda likatoa taarifa nzito kama hizo za uongo kabisa, na watoe ushahidi wao ambao wanao, lakini wasikwepe jukumu la msingi, watueleze Soka na wenzake wako wapi. Maanake polisi wanajua hao vijana wale wachukuaje, wamewapeleka wapi, pamoja na amri ya mahakama, polisi wanajua ukweli jambo hili. Kwa hiyo
Okay. Na kama ni
wasifiche ukweli huu kwa kutoa kisingizio cha kitoto kama hicho. Naam.
Na kama ni uongo mnaweza mkawachukulia hatua za kisheria labda mkawashtaki.
Hayo ni mambo mengine ya baada ya hapa, lakini katika taarifa ya sasa na kwamba taarifa hizo za uongo na za uzushi, na ni kitu kibaya sana chombo muhimu kama polisi kusingizia chama cha siasa muhimu kama Chadema uongo na ujinga mzito kama huo. Warudi kwenye hoja ya msingi, Soka, Mlai, Mbise na wengine kina Kipanya wako wapi? Hiyo ndio shida yetu kubwa. Hii kwamba Chadema amefanya Zoom meeting ni ujinga ambao hauna kipimo. Hatujawahi kufanya na hatujawahi kupanga mpango wowote kushambulia kituo cha polisi ama chochote hadi hatua ya sasa. Sasa haya mambo wanazungumza wao wanakwepa lawama ya msingi ya wao kueleza Soka na wenzake wako wapi.
Okay. Nakushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Mimi naitwa Lawrence Raphael na hii ni Mwananchi Digital.